Wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni ada na dasturi imezoeleka kwenye ndoa kunenwe na kuzungumzwe hata kama neno moya, ingawa ilikuwa iwe ni wajibu kuzungumzwe kwenye nikaha kwa sababu mbili za msingi. Tutakubaliana kwamba wengi katika Waislamu hawayui hukumu za nikaha na hawana nafasi ya kuzisoma hukumu za nikaha. Angalau tungepenyezana penyezana hapo hapo kila kwenye ndoa, mashallah, ni nikaha ngapi ingekuwa kila nikaha kwamba kuwekwe kama isomwavyo ile khutba ya Kiarabu. Wengine wetu kina sisi na mfano wangu mimi huwa hatuelewi, hatuisi zile somwazo ni aya, ni hadithi, maneno ya zuoni, maneno yao tu hutupijiliza nayo hata hatuyayui. Tuambizane kwa lugha bilisani qaumi, tuambizane kwa lugha zetu tuelewane. Mimi nukta nitakao kuizungumza, jukumu la kufungisha ndoa ni la nani? Nimependa nizungumzie hii ni nukta kwa sababu saa ingine hutokea matatizo baina mume na mke, au kwa lugha pana baba na mama. Wana kijana ataka kuolewa, henda ikawa sasa ima ule kijana aliyewana wote wawili, haya huwa nsahali sana. Lakini matatizo iwapo ule kijana pengine ule baba alipokosana na ule mama, ule mume alipokosana na mkewe, akatupa yongoo na kijiti chake, akamwata ule mke, akawawata na wana, na kwa wale wana kwa kuna mabinti, binti amefikia wa kuolewa, mama amwambie huyo babako hakukuyua siku hizo na sasa asikuyue tena. Akenda akaiozeshea, akenda akajiozeshea. Baba asipewe habari, husikia tu yeye kuna akdi ya binti yako msikiti fulani, hata baba hakuambiwa. Sharia imempa jukumu la kuozesha alwali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au kabla ya kuelezea hadithi, Mwenyezi Mungu atuambia ankihuhunna biidhni ahlihinna, waoweni au waozesheni kwa idhni ya ahli zao, yani mawali wao. Ahli hapa imekuja ahli, lakini kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaieleza hii ahli akasema, la nikaha illa biwali wa shahidai adlin, haisihi ndoa ila kwa wali, lazima kuwe na wali. Lakini hawa mawali wakapangwa kwa daraja, na hizi daraja hatufai kuruka ikiwa ile daraja iko, ni lazima tuisikilie ile daraja, ila kukiwa kuna kipengele ambazo wamezitaja wanazuoni ndo hufaa kuwatwa. Si wewe tu ukasema mwateni mwenyewe kumshughulikia kamwe kijana. Wali wa kwanza ni baba. Baba ndiye mwenye haki ya kuozesha maadamu hana kipingamizi cha akili au pingamizi ya kuwa amefungwa hawezi kusikiliwa, yani hakuna weza kumfikia. Ikiwa baba yuko na ana akili timamu na twaweza kumfikia kwa njia aina yoyote ambayo kwamba yaweza kumfikia ule baba, ni lazima afikiwe. Haiwezekani kuambia bwana atanana naye, yeye hakujishughulisha kamwe, yeye hakumtambua kamwe.
Haitosihi hii ndoa, wala haiwezekani kwenda kwa kadhi tu kumwambia kadhi, huyu muozesheni. Baba kadhi lazima aulize wali wake uko wapi? Akiambiwa wali wake amefungwa, mumeweza kumfikia? Jamanini, baadhi tukubaliane, baadhi ya makadhi tulionao hapa Kenya wamepasishwa, hawakupasi. Na nena baadhi ya makadhi tulionao hapa Kenya wamepasishwa, hawakupasi. Waweza wakatoa hukumu. Tuweni makini katika mambo mawili, al-abdha wal amwal. Masala yakifungamana na ndoa, tusiwe na tasarru'i, kufanya haraka, kwa sababu kuna kwatakiwa watoto wazaliwe, kisha mtazazi jana munene hawakupigiwa bismillahi. Licha wangepigiwa bismillahi, wangesomewa mswafu mzima, hawangetopokwa. Wangesomewa Qur'ani na Biblia na Taurati na Zaburi, kwa sababu ndoa haikusihi asli yake, ilifanywa kwa lugha ya kikwetu shaghala baghala, ndivyo sivyo. Baba ikiwa hako na kutokuweko kwamba amekufa ni babu. Baba uko lakini ana wazimu, si babu, ni kadhi, kwa sababu baba uko lakini uko hawezi kulitawalia lile jambo, ni kadhi. Baba hako kwa kufa, ndiyo babu. Na babu alokusudiwa ni aliyomzaa baba, ami yake baba si babu, ni kwa kumuita tu ni babu, lakini hata Kiarabu huitwa akhul jadd, ni ndugu yake babu, sio babu. Haya maina tuyapeni vizuri. Ikiwa babu hayuko, babu tumepata hako ni ndugu wa kwa baba na mama. Sikiza uzuri, ndugu wa kwa baba na mama humshinda ami. Ndugu wa kwa baba na mama humshinda ami. We ami ni heshima tu ya shikamoo, lakini masala yakiwa ni kuozesha, ndugu anapawa kukushinda wewe. Ikiwa hana ndugu wa kwa baba na mama, ni ndugu wa kwa baba. Ikiwa hakuna ndugu wa kwa baba, ni mtoto wa ndugu wa kwa baba na mama, bado ami yu pending. Sikizeni kwa makini. Ikiwa hakuna mtoto wa ndugu wa kwa baba na mama, ni mtoto wa ndugu wa kwa baba. Ndugu wa kwa mama huyu hisabu njiwe, unda wil arhami, haozeshi. Mjomba haozeshi, babake mama haozeshi. Hawa wote ni dhawil arhami, hawaozeshi. Ikiwa sasa hakuna ndugu wa kwa baba na mama wala ndugu wa kwa baba wala watoto, hapo sasa ndio twaruka tukenda kwa ami, na ami anayetangulizwa ni ami wa kwa baba na mama. Kama hakuna ami wa kwa baba na mama, ni ami wa kwa baba. Hakuna, ni watoto wa ami wa kwa baba na mama. Namna hii ndivyo ilivyopangwa. Hii ni katika namna ya kuozesha. Hawa ndio wanaostahiki kuisimamia hii ndoa, wao ndio wenye haki. Hakuna hawa wote ndio kwa kadhi, na kadhi hafai kuozesha mpaka ajue hawa wote hawako, asiitukulie tu. Ila kadhi aweza kuchukua masala from the beginning, kuanzia mwanzo, awwalul wahla, ikiwa kuna mas'alatul adli. Mas'alatul adli, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna. Baba amekataa kumwozesha mwanawe, baba amekataa kumwozesha mwanawe, sababu sitaki tu, basi mi sitaki. Mtoto lazima binti ende mwenyewe kwa kadhi, aseme mimi nataka kuolewa na babangu hataki. Kadhi hafai kupitisha mpaka muite ule baba, ili baba atoe zile sababu. Saa ingine mababa wana sababu. Mume mwenyewe alokuya kutaka kumuolea binti, ye mwenyewe ameolewa, ana haki hana haki? Mume mwenyewe ni mume, mashallah, huswali khamsa salawat, lakini barnamiji aloipanga akitoka msikitini enda oholini kuteza na mkewe, hoyo hana dini, hoyo haithamini dini, hoyo dini yake ni dekor, ni pambo tu. Bana, mimi huyu sikatai kumwozesha, ni kijana huswali, lakini amepanga munkari mtupu.
Katika harusi kama hini. Kwa hiyo hanifai. Mtume ametuambia fadhfar bidhati ad-din, huyu aliyoyapanga yote kinyume na dini, huyu akitoka hapa msikitini enda holini, enda kula rege huko. Sasa mimi sitaki mwanangu aolewe na mume kama huyo. Huyu bwana ataka kuingia kwa binti yangu na mabestimeni. Mi binti yangu nimemhifadhi siku zote, haonekani na wanaume ovyo ovyo. Leo nalitukua mume dayuthi, halina ghera, naenda kumexpose binti yangu kwa kila mwanamume. Huyu apenda kuposti posti mapicha hata ya sista zake kwenye Facebook, kwenye sijui nini nini, gramu hizo, Telegramu, Instagramu, manigramu, yeye kila kitu ni kuposti. Sasa atakwenda kunipostia binti yangu siku zote hajulikani. Nimewalea malezi ya heshima na adabu. Kwa hiyo huyu mume, umeona sasa baba yuwatoa vipengele ambavyo kwamba vakubalika aklian, ana haki hapa baba. Kadhi hawezi kumwambia lakini ampenda, la, kwa sababu tumeambiwa Sayyidina Umar asema tazawwajul akfaa wazawijuhunna, oweni wanaofanana na nyinyi na waozesheni wana wenu walofanana na wao, kimila, kidasturi, kiada, kimiondoko. Sisi tuna tabia ya kuistiri, wao hawajali mambo ya sitara. Sisi tuna tabia ya kuwasita watu, wao hawajali. Ni kipengele hicho. Nikimalizia, nimewambia kwenye nikaha huwa hakuna watu hawataki maneno. Nikimalizia, kuna masala yafungamana na haya haya. Je, saa ingine wewe manake kama hili la leo mwenye kupanga haya sasa, na fulani ataozesha nani, nani atatoa khutba, mwenye haki ya hili ni nani? Ni upande wa mume au ni upande? Si tumejua mwenye haki ya kuozesha ule binti ni baba, tumeshaisoma. Lakini kupanga kama haya, mimi nataka msikiti fulani, mimi nataka aozeshe shekhe fulani, mimi nataka nani? Ni upande wa mume, ni upande wa mke? Wenye haki ni mke. Wewe mume subiri upangiwe tu. Mume usiwe na mdomo kabla hujapewa mke. We huna lolote, we utakavyopangiwa, we muhimu uambiwe umekubali, na we useme nimekubali basi. Manake saa ingine watu hutokea ushindani, mimi sitaki Shibu, taka wapi? Mimi nataka Mshomoroni. Haya si masala ya ushindani. Mwenye haki ya kupanga ni wapi itapatikana nikaha, ingawa yatakiwa maelewano, lakini kama haki, mwenye haki katika ndoa upande wa mke ndio wenye haki ya kusema si tunataka ozeshe fulani, si tunataka azungumze fulani, kwa sababu ile nikaha ni yao. Halua haya masala yenu, haya si masala ya sharia, haya masala mtatoa halua, mtatoa sambusa, mtatoa tishu tupu, shauri yenu. Pia siku nyingine wapeni, siku hizi joto, tupeni tishu tu tosha kushutia majasho. Lakini masala yakifungamana, nani mwenye haki ya hili jambo? Mke ndo mwenye haki. Lazima tuelewe, lazima tuyazungumze. Sangine utakuja watu utakuwa si bwana hatutaki shekhe fulani, si tunataka shekhe fulani. La, mujue kila hukuki zieleweke, haki ya hili ni fulani na haki ya hili ni fulani. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie hii ndoa ni zawaju yumnin wa baraka, ni ndoa yenye uwepesi, yenye furaha, yenye matunda mazuri na yenye kubarikiwa, na awatoe kutokamana na hawa wawili alkathiru tayyib, wengi waliokuwa wazuri wenye kumtii Mwenyezi Mungu. Wao wakimtii Mwenyezi Mungu katika hii ndoa yao, wakifaulu usiku huu wa leo, wakaangalia sunna nini, makruhi ni yapi, wakaweka kando hata haramu, basi atatoboa. Na wakifeli leo wasubiri mgongo baadaye. Kwa hiyo bwana harusi, kuwa makini, mkeo ni halali yako, si halali ya wengine. Marafiki malizana nao msikitini, usitukue rafiki kwa mke wako. Hakuna rafiki mbele ya mke. Wewe muoneshe juba lako liko vipi, kiemba chako, lakini usimuoneshe mke wako uko vipi. Mke wako muone wewe na anayefaa kihalali kumuona. Hata mjombako, hata ami yako waeke kando, mimi nakuheshimu, sikuonei, sina wasiwasi na wewe, lakini ni sharia yatakiwa. Leo mke wako amejipamba, amekuwa chocolate, asionekane na wanaume, muone wewe mwenyewe. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina Imama birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na kuvafuka.
Asante bwana alonituza mbewe. Asante.